Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa pili katika raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa mjumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu unakwenda kuchezwa tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 katika nchi ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi pale katika uwanja wa Azam Complex, mchezo ambao utakwenda kuamua ni timu gani ambayo itafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kwa kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa klabu ya soka ya Power Dynamos, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kushinda mbele ya Power Dynamos, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu wa marudiano, je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi pale katika dimba la Azam Complex? Hebu shuka eneo la comment ukacomment kwa maoni yako, unaiona Simba ikishinda goli ngapi? Kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba Sports Club ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, na wataendelea kutuwakilisha vizuri katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba Sports Club waliweza kutoa sare ya goli 2-2 pale katika nchi ya Zambia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. Kwa hiyo tunaona klabu ya soka ya Simba tayari imetanguliza ndani mguu mmoja hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu klabu ya soka ya Simba Sports Club wakipata sare ya 0-0 moja kwa moja atanufaika na bao la ugenini na atakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba ni klabu kubwa, inahitaji kupata ushindi ili kuweza kufuzu kwa kishindo michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na historia inaonyesha Power Dynamos na Simba Sports Club wamekutana mara tatu. Katika mara tatu hizo Simba akiwa katika nchi ya Tanzania alishinda michezo yote miwili, ambapo ilikuwa ni katika vile vilele vya siku ya Simba Day. Lakini kwa upande wa Power Dynamos waliweza kuambulia sare wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo katika mara tatu ambazo timu hizi zimeweza kukutana, basi sare ni mchezo mmoja, huku Simba akiibuka na ushindi katika mechi mbili. Sasa habari kufikie kutoka nchini Zambia, mpaka sasa klabu ya soka ya Power Dynamos haijasema ni lini itakuja nchini Tanzania, ambapo habari zinadai kwamba klabu hii imefanya kamgomo baridi kidogo kutoa tarehe ambayo rasmi watakuja nchini Tanzania ili Simba waweze kuweka maandalizi ya kuwapokea pale airport, kwa sababu kama Simba ni mwenyeji wa mchezo huu wa mkondo wa pili hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wanahitaji kuandaa maandalizi ili mgeni wao atakapokuja basi aweze kupokelewa vizuri. Lakini ndio hivyo, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali amelithibitisha hili na kusema kwamba tayari wamewauliza klabu ya soka ya Power Dynamos ni lini wanakuja katika ardhi ya Tanzania, lakini klabu hii mpaka sasa haijaweza kutoa majibu. Huenda wanataka kuifanyia surprise ama kuishtukiza klabu ya soka ya Simba, kwa sababu tunashuhudia sometimes vilabu kama hivi vinafanya kushtukiza. Hii ni kutokana na kwamba Wanaamini kwamba wakitoa taarifa basi kwa upande mwingine huenda wakakutana hujuma za hapa na pale, lakini ndio hivyo, vilabu vingi huaga vinashtukiza na kusurprise. Kwa hiyo huenda klabu hii ikaja, lakini mpaka sasa klabu hii haijaweza kutoa taarifa ni lini watakuja nchini Tanzania. E bwana, kutokana na mbinu ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya Power Dynamos, kama mwanafamilia wa Simba, wewe una nchi ya kuongelea katika mbinu hizo ambazo wanazifanya kwa kutoa taarifa ni lini watakuja katika ardhi ya Tanzania. Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.